Ila nowadays wadada wengi tunaamini kwamba mkaka akikwambia mambo poa, mzima mzima, unatumia namba gani kupokea hela? Namba fulani, tende tende, kakutumia let's say laki, unasema wow, kumbe huyo ndo mwanaume.
Ndio mwanaume huyo ambaye nilikuwa naomba Mungu kila siku anipatie.
Sasa unakuta mtu akutongozi, ila zile hela wewe mwenyewe anakwambia huoni, yani anakwambia huoni, huelewi.
Mwenyewe tu umesha tayari. Yeah.
Unakuta ni mtoto mdogo, ila anakwambia tuseme labda ni mtoto wa labda miaka 16, ana ndugu yake anamwambia, dada, nimempata mkaka, huyo mkaka siku ya kwanza tu kaniambia mambo, nikampa namba, baada ya hapo nimefika tu nyumbani kanitumia hela, huyo ndo mwanaume. Dada akatazi, ila anamwambia huyo ndo mwanaume huyo, mshikilie huyo.
Ndio mwanaume. Ina maana sasa hivi wanawake wengi wanaolewa na watu ambao hawawapendi kwa sababu ya tamaa za hela. Wanatafuta provider niseme.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Lakini wale ambao pengine wanaume ambao walikuwa ni sahihi kwenye maisha yao hawapewi nafasi tena. Ndio maana mtu yupo kwenye ndoa lakini bado anamfikiria misi, maana ambaye amemuoa hamfeel.